Serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imesaini mkataba na kampuni ya ukandarasi Gasian ya ujenzi wa barabara ya Airport Igombe Kayenzi wilaya ya Ilemela hadi Nyanguge wilaya ya Magu mkoani Mwanza kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 86 serikali inatarajia kujenga kwa awamu, ambapo awamu hii zitajengwa kilomita 10 katika mwaka huu wa fedha 2023-2024.
Na katika awamu ya kwanza serikali inakusudia kuanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami kilomita 10 katika mwaka huu wa fedha wa 23/24.
Kwa mujibu wa meneja wa TANROADS mkoa wa Mwanza, Mhandisi Pasco Ambrose ameeleza mchakato wa zabuni mpaka kupatikana mkandarasi ambaye ameridhia gharama ya fedha bilioni 18.9.
Barabara hii ilitangazwa tarehe 15 Septemba 2023 na kufunguliwa tarehe 30 Septemba 2023. Wazabuni waliowasilisha zabuni zao ilikuwa ni makampuni manne ambayo ni pamoja na kampuni ya Nyanza Roadworks Limited ya Mwanza, kampuni ya Mayanga and Company Limited, hii ni kutoka Geita, kampuni ya Casco ni ya hapa Mwanza, pamoja na kampuni ya Jasian Company Limited ya hapa hapa kwetu Mwanza. Baada ya tathmini kufanyika, kampuni ya Jasian Company ilishinda zabuni hii kwa gharama ya shilingi bilioni 18 milioni 971 laki 422 elfu na 668 na senti 39. Bodi ya zabuni makao makuu TANROADS ilishauri mkandarasi apunguze gharama za zabuni yake ili iendane na makisio ya wataalamu, yani ya engineer. Baada ya majadiliano, mkandarasi aliridhia kupunguza gharama za mradi hadi kufikia shilingi bilioni 18 milioni 406 laki 188 elfu 631 na senti 74. Mheshimiwa, mradi huu unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 18, yaani mwaka mmoja na nusu. Aidha, msimamizi wa mradi huu ni kitengo chetu cha TECU Mwanza, yani TANROADS Engineering Consulting Unit. Napeana maana kitabu sio.
Mkataba huo umesainiwa mbele ya mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala pamoja na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula, ambao wamesisitiza mkandarasi kutekeleza mradi huo kwa wakati na kuzingatia weledi.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana kiongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya hasa katika sekta hii ya uboreshaji wa miundombinu, particularly tunapozungumzia miundombinu kwenye jambo la barabara ambalo leo ndio limetukutanisha hapa. Jambo hili lilikuwa ni jambo la ndoto kwetu, ni kitu cha muda mrefu ambacho Wanailemela, wana Mwanza tumekitamani kitokee. Kwa hiyo leo tulipopata nafasi ya kushirikishwa kwenye jambo hili, kwa kweli sote tumejawa na furaha kwa sababu linakwenda kujibu changamoto kubwa ya miundombinu mibovu ambayo tulikuwa nayo kwa barabara hii kubwa ambayo inahudumia wananchi wetu ambao wako ukanda ule wa kuanzia Igombe kwenda Bugogwa, Kayenze mpaka kutokea Nyanguge kama ambavyo barabara inajieleza. Lakini pili ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilemela kwa kazi kubwa ya ufuatiliaji, lakini pia kwa namna ambavyo alikuwa mstari wa mbele kusemea kuona jambo hili nalo pia linakamilika. Kwa hiyo leo tunaposhuhudia kusainiwa kwa mkataba huu, tunaamini ni kitu ambacho wote kitatupa furaha na wananchi ambao wanafuatilia na walitamani kujua hatima ya jambo hili Naona leo kwao itakuwa ni siku ya furaha sana. Kwa hiyo wito wangu kwa kampuni ambayo imepewa kazi, mkataba huu unaonyesha ni wa miezi 18 na tunatamani kuona kazi hii inaanza kwa haraka ili iweze sasa kukimbia na tufikie muda ambao tumekubaliana kwenye mkataba, basi sisi tukabidhiwe hii barabara ambayo inaenda kufungua shughuli za kiuchumi.
Ombi langu tu kwa kampuni, naona kwenye mkataba hapa inaonyesha miezi 18. Itapendeza zaidi kama akifanya kazi hii kwa ubora zaidi na kwa muda mfupi, kwa sababu barabara hii ni kilomita 46 mpaka Nyanguge kutoka airport. Kwa akiweza kumaliza mapema, na kwa sababu siku hizi mambo ya single source yanakubalika, basi akifanya kazi kwa ubora anaongezewa ili aweze kumaliza, badala tena mwanze kutangaza tenda upya. Itapendeza zaidi, itakuwa imetupunguzia adha ya kusubiri tena kuweka watu kwenye competition. Kwa hiyo mimi ni muombe tu atengeneze kwa ubora, kwa sababu kapewa 10 lakini ile barabara ina kilomita 46. Jambo la pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni muda mfupi tu juzi juzi hapa tumekabidhi barabara kwa Nyanza Road Company kwenye ile barabara ya kilomita 12 kutoka Buswelu mpaka Nyamhongolo kilomita 9.5 nadhani, alafu na Buswelu Coca-Cola kilomita 3.3. Jumla kilomita 12 na ni bilioni 23. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mheshimiwa Rais bado anaitazama Mwanza hususan Ilemela kwa jicho la pekee kabisa, kwa sababu siku zote nimekuwa nikilalamika kwamba Ilemela ina barabara za lami zisizozidi 4% kwa mzunguko wote wa barabara. Kwa hiyo tunapoongezewa lami kiasi hiki tuna imani, na kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wilaya yetu bado ni mpya na katika mpangilio inaendelea kupangwa vizuri. Sasa tunapokuwa na miundombinu rafiki, tuna imani hata mambo ya uendelezaji ya mji itakuwa ni nzuri zaidi.
Muda ambao umepangwa. Kama kutatokea kuna changamoto zozote ambazo zitakuwa ni nje ya uwezo wetu, kama mheshimiwa alivyosema, basi tutapenda tutaliona kwa mbeleni, lakini kwa muda ambao tumeweza kukubaliana ambao uko ndani ya mkataba wa miezi 18, tunaahidi tutaonyesha ushirikiano na tutautekeleza mradi, kwa sababu mradi sio wa TANROADS wala sio wa Jasco, bali ni mradi ambao upo kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, ambao utaweza kuleta maendeleo pia katika eneo husika ambapo mradi ulipo.